Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ambapo unaponisikia. Natumaini siku yako imeenda salama. Binafsi namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu na ninaona wema wake kila siku. Popote pale unaponisikia, naomba utenge muda kwa muda mfupi tu nisikilize ninachotaka kusema siku ya leo. Ni siku nyingine ambao tunakutana kushare maneno mawili matatu, maneno ya Mungu, saa nyingine kutoa ushauri, saa nyingine kutiana moyo, vitu mbalimbali, kuombeana. Leo kuna kitu cha tofauti, naomba usikilize mpaka mwisho, uwe pamoja nami na usitoke kama ulivyo. Yaani kama ulivyoingia kusikiliza hii, baada ya hii video usitoke hivyo hivyo. Yaani utoke umebadilishwa, umebadilishwa upeo, imani yako imepanda, umetiwa moyo au umetiwa hamasa, umetiwa nguvu, umevuviwa tena na Roho Mtakatifu, umepata uamsho. Kwa kuna kitu tu hata kimoja kinafanyika ndani yako. Hayo ni maombi yangu. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba, na hapo ulipo naomba kwanza tufungue ibada hii kwa maombi. Baba, nakushukuru. Uweza wako, nguvu zako, wema wako haufananishwi na chochote, haufananishwi na miungu mingine yote. Wako ni wa kipekee sana. Wewe ni wa kipekee sana. Tunakuadhimisha, tunakutukuza kwa jinsi ulivyo. Tunakuabudu kwa jinsi ulivyo. Sio kwamba tu unatutendea mema, kwa jinsi ulivyo. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua. Wewe ni wa kipekee. Tumekusanyika hapa wana wako kujifunza, kujua zaidi kuhusiana na wewe, kusikiliza kile ambacho Baba unataka tujifunze au tukisikie. Tunaomba tusitoke kama tulivyoingia siku ya leo. Fanya kitu, fanya jambo ndani ya maisha yetu siku ya leo. Na huyu anayenisikiliza sahihi, Baba, fungua masikio yake ya kiroho, fungua moyo wake asikie neno lako. Mimi ni chombo tu, ninashuka ili wewe uongezeke. Nitumie vile upendavyo siku ya leo, na jina lako lipate kutukuzwa kwenye maisha yangu, e Bwana. Utukufu tunakupa wewe. Asante kwa huduma ya malaika leo kwa pamoja na mimi, ninaitambua. Asante pia kwa uwepo wako mahali hapa. Utukufu tunakupa wewe peke yako, katika jina la Yesu. Amen. Amina. May God bless you so much. Mungu akubariki sana kwa kuweza kujiunga. Kwa wale wageni, tunapenda wageni. Tunapenda wageni katika familia hii ya waonaji. It's a family of seers. Ehe. Sawa. Kwa hiyo sio bahati mbaya pia na wewe umekata cross, yani umekutana na channel hii, sio bahati mbaya. I'm sorry. Kama ulidhani ni bahati mbaya, naomba nikupe taarifa hiyo. Sasa sijui ni mbaya au ni nzuri kwako, sio bahati mbaya. Kwa hiyo hii ni familia ya waonaji ambayo is connected, ambayo iko connected katika ulimwengu wa roho. Iko connected kabisa all over the world. Ni jambo la wakati tu, lakini we are connected. We are connected wakati Jesus is the center of this family. Yesu pekee ndio kiini ya familia hii. Kwa hiyo sisi tunaamini Yesu Kristo pekee. Kwa kama we ni mgeni, unaweza ukasubscribe pale uweze kujiunga katika familia hii na uendelee kupata video kama hivi na matukio kama haya, uwe unafahamishwa. Kwa hiyo karibu sana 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 katika familia ya waonaji. Mungu akubariki sana. So jambo la leo nataka kuongea tu leo. Leo sidhani kama niko kwenye kuhubiri sana.
Nipo katika kuongea zaidi. Ni maneno ya Mungu, lakini nipo katika kuongea zaidi. Leo na mambo mawili ambayo nataka niyaseme kwenu na mnisikilize kwa makini sana. Leo nitazungumza na nyinyi. Cha kwanza nitaongelea kuhusiana na mabawa, wings. Hii ni part 2. Part 1, kama hujaangalia part 1 ya wings, rudi nyuma kwenye video zangu za nyuma kama mwaka juzi, mwaka jana. Yes, lakini pia cha pili nitaongelea nguvu ghafi ya Mungu, raw power of God, nguvu ghafi. Kwa ufupi tu, kwa ufupi tu. So, nadhani kuna clip hapo fupi nitaiplay, mnisikilize nilivyokuwa ninaongea. Hii ni audio, huwa mara nyingi nikitokaga kupata labda encounter, nikipata ndoto au nikipata maono, mara nyingi it's either labda ninaandika, ila sana sana huwa nina record. I'm recording myself, yani najirekodi hivi kwenye simu kama audio kuiweka kama kumbukumbu. Lakini mbali na hivyo na huwa naandika. So for the long term, yani kwamba ikae muda mrefu, huwa ninaitunza katika maeneo ambayo hata simu yangu nipate sehemu nyingine au hata nipate kitu kingine, huwa naikuta kwenye hiyo sehemu. Yes, kwa hiyo huwa naitunza kwa hivyo. Maana sometimes notes zinakuwa nini, vitabu vinakuwa vinaharibika sometimes. Yes, but ni kitu cha muhimu sana to note down. Ehe. Kwa hiyo fanye hivyo. Mimi huwa ndo nafanyaga hivyo. So mtaenda kusikiliza clip fupi ambayo nilikuwa nimeweza kustuka katika hiyo encounter. Nilikuwa nimelala usiku nikajirekodi. So ni real. Ni tofauti na nikakuelezea hapa. Nataka mpate real picture ambayo ilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo nitawasikiliza hapo, lakini kama unataka kuelewa vizuri nenda kwenye clip ya wings, clip ya mabawa niliongelea mwaka jana. Ukija hapa unaweza kuelewa vizuri, ila kwa wale ambao watakuwa hawajaelewa vizuri, baada ya hii clip nitaielezea vizuri kitu gani kinachoendelea na kitu gani nataka nyinyi mkipate. Amen.
Wakati nimelala, nimetulia, macho yangu ya ndani yako wazi, kwa sababu nilikuwa nafanya maombi ndani yangu. Hadi nimemaliza kuomba, nimelala hivi nafanya maombi ndani yangu. Ile naomba, naendelea kuomba, nikalala. Nikakuta siwezi kutamka tena. Ni humu ndani ndo naomba. Mabao jamani, leo mabao yameniunguza. Jamani, leo mabao mpaka nilikuwa naogopa kuendelea, kwa sababu nilikuwa naogopa. Yani kuna certain amount huwa nikionage inafika najizuia, kwa sababu naogopa kitu gani kitatokea baada ya hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kinapitiliza uwezo wangu wa kibinadamu. Kitatokea nini nikiexceed uwezo? Sasa mabawa yalikuwa yanawaka moto. Mabawa yalikuwa yanawaka moto. Hadi yalikuwa yananiunguza upande wa mgongo, kwa sababu nililala upande hivi wa kushoto. Nililala upande hivi wa kushoto hivi. Upande wa kulia ndio ulikuwa juu. Kwa hiyo upande wa kushoto huu, sehemu hapa ya nyuma ya mgongo, kulikuwa ndio kunawaka moto. Lakini huu upande wa kulia ambao hauja, kwa sababu huu si nimeulalia, huu upande wa kulia ambao ulikuwa hujalalika ndio lilikuwa linawaka moto, linawaka moto. Yaani ilikuwa inawaka moto sana sana sana. Sijawahi kusikia yale maumivu maishani mwangu, sijawahi.
Mungu wangu. Sasa cha kushangaza, wakati hilo eneo, wakati na mabawa yanawaka moto, yani yanapiga nuru, yanawaka moto. Mimi kumbuka nimekaa position hiyo hiyo, siwezi kumove. Kibinadamu ukija hapo unaweza ukanikuta nimelala, lakini niko alive kabisa, yani niko macho kabisa, yani macho ya nini, macho ya nini ya roho yako yamefungua, yani yako wazi kabisa. Cha kushangaza, wakati ninavyozidi kuongeza spidi, nazidi kuomba, wakati nani hayo mabawa yanawaka moto. Kuna binti mtaa huu huu alikuwa anapiga makelele ya yowe kama amefanyiwa kitu. Alafu watu sasa, si unajua watu kwa mfano hivi watu wanavyoshangaa kwamba kama mapepo hivi ameruka au nini. Lakini haikuwa mapepo, ni kama anapiga mayowe, analia. Na wazidi kufanya hivyo, binti huyo analia, yuko anaonekana anakaa mtaa huu huu. Sasa analia kiasi kwamba majirani sasa ndo wameamka, wanamsindikiza kanisani kwetu hapa, wanamleta kanisani kwetu, lakini sio mbali. Sasa wale waliokuwa wanamsindikiza, nikaona sauti nyingine ya kiume inaomba, ni kama na yenyewe inaombaomba, yani umeona hivyo, kwa sababu anaelewa kitu gani kimetokea. Sasa mimi kuona kwamba ile jambo lina uhalisia, nasikia makelele kabisa wazi, nasikia makelele kama unavyosikia, yani unavyonisikia sasa hivi. Anapita huku, sasa wakaona sasa sijui kuna barabara gani huko nyumbani, hapa nyumbani, lakini wanapopita sio barabara ambayo inapitika, kwa sababu kuna nyumba ya watu huko pembeni. Lakini yule binti analia kutokana na kitu ambacho labda anakifanya, yale maombi yampiga huko. Umeona? Thank you Jesus. Basi kabisa makelele yamepita hadi kwenye dirisha langu hapa, wanampeleka kanisani. Yaani ni anaungua huko, yani anaungua, wanamleta hivi. Sasa mimi ile tukio lipo hai, yani lipo kwa uhalisia. Ndio maana nilivyostuka nikataka kwenda kuchungulia dirishani, lakini cha kushangaza kwanza nilivyostuka, yale makelele katika dunia hii ya kawaida hayapo. Hakuna chochote kilicho kinasikika, hakuna, completely hakuna. Nachojuaga mimi nikiwaga na worship huwa mabawa ndio, au nikiwa na worship au kukiwa kuna encounter na angels katika eneo la administration, huwa ndo mabawa yani sio niseme, yani unaweza usinielewe nachoongea, lakini yanakuwa kabisa hapa katikati ya mgongo, yanakuwa yanauma hapa, huku upande huu na upande huu, na yanawaka moto, yani niseme hivyo. Lakini amount hii kwanza haikuwaje kunitokea nikiwa kama nimelala, alafu kuomba yani ndani kama umelala, yani unaomba ndani kama umelala, alafu kuungua kwa namna kule, sijawahi maisha yangu yote. Nilikuwa naona kabisa kwamba my skin, yani ngozi yangu ya ukweli inaungua kabisa. Namshukuru Mungu.
So baada ya kusikiza hiyo clip fupi, sitaelezea sana story nzima, nadhani itakuwa imejielezea vizuri. Lakini nataka nimetaka msikilize ili muone ile uhalisia kabisa, ni tofauti na mimi kukuhadisia. Yaani nataka wewe usikie katika hali kabisa Seer alikuwa katika hali hii, kuonesha kwamba ni kitu ambacho ni halisi kilikuwa kinatendeka. Uone kabisa na hisia zote zilizokuwa zinanipata pale.
Umeona? Mimi miaka yangu sio imeenda sana, lakini miaka ambayo ninaelewa na natambua vitu. Kwa hiyo kufika katika hatua ya mpaka mimi nalia, kulia sio kwa kuigiza, kulia kwa kumaanisha kwamba kuelezea kuna kitu kilikuwa kinanipa maumivu. Ujue nimefika katika hatua kimeshinda uwezo wangu wa mwili kustahimili, nikikumbukia. Yes. Lakini cha kushangaza, hiyo siongelee kuhusiana na ndoto. Ile sio ndoto, ile ni encounter. Sijui kama mnanielewa. Kabla sijaendelea, kuna a level unafika unaogopa kufunga macho. Yaani muda wa kulala ukifika unajiuliza, hivi leo nitaenda wapi? Leo kutatokea nini? Kutakuwa kuna pilika pilika gani tena? Wapi? Kwa nani? Yaani seers, kuna wakati mnafika hamna ile tena usingizi kama mtoto wa mchanga. Ni vile tu kama ukichukua sleeping pills u blackout kabisa. Ni mpaka tu utakapochukua sleeping pills, yani utachukua dawa za kulala za kukupa kuweza kulala, ndiko zitakupa blackout, yani utalala mazima ile ding, unakuja kushtuka tu asubuhi. Lakini kama hauwezi ukafanya hivyo, wewe kuhusiana na usingizi wa mtoto mchanga sahau. Kwa sababu unapoenda kufunga macho, si mwili jamani, lazima upumzike. Lazima upumzike, ifike mahali upumzike. Sawa, umeomba, umekesha, lazima utaupumzisha mwili. Pale unapofunga unasema hivi, leo kutatokea nini? Leo nitaenda wapi? Kwa sababu it is too real. Yani iko kwenye uhalisia wa hali ya juu. Ni hulali, ni kwamba unaenda, yani unafanya shift ya ulimwengu wa roho, shift ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kulala kwako ni shift nyingine hiyo ya kazi. Kwa hiyo sio vitu kweli vya kuchekelea kusema jamani jamani, he, na mimi na mimi na mimi. Lakini haya, ila kama uko sasa hivi katika hiyo period ya kwamba unapata usingizi mzuri kama mtoto mchanga, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kweli. Kwa sababu wengine mpaka tupate sleeping pills ndo tuweze kupata hivyo. Lakini without hivyo, which is huwezi ukafanya hivyo, unajitesa, Unajitesa. Kwa hiyo without hivyo basi unakuwa ready kupata shift mbalimbali kila ukifunga macho, unajikuta uko kwenye eneo lingine, na inakuwa disturbing, so disturbing kidogo. Yani ukishapata hizo encounters, sio kwamba unakuwa unaamka unachekelea tu, hey, yani kila encounter inakuja na mood yake, yani inakuja na state of the day nyingine tofauti. Ndio maana wengine Mungu ni kama wanataka watu wengine wajiajiri wenyewe, kwa sababu ni troubles, usije ukaenda kufanya troubles. Lakini ni hali ya kwamba yani the day ume encounter hivyo vitu, yani a day inakuwa tofauti, yani because vingine vinakuja vinakudisturb, vingine vinakufanya yani uwe na hasira ya kiungu. Kwa hiyo inaweza ikakupa a day ambayo iko very very hard. So yeah, that's it. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo sasa hapa nakwambia kuhusiana na encounter. Encounter ambayo imenitokea wakati nimelala, sina hilo wala lile. Watu wanaweza wakanishangaa. Watu wanaweza wakanishangaa. Wengine wameniuliza sarcastic questions about wings, kuhusiana na mbawa. Nimeuliza maswali ya kejeli, sio kejeli niseme, kuhusiana na mabawa. Yani inaonekana kama kuna kitu naongea ambacho Ni kimekaa cha kufikirika, kitu cha kutengenezwa kama kilivyotengenezwa kwenye picha picha huko tunaona mabawa mabawa. Hapana, mimi mwenyewe namna imekuwaje sielewi, ila one thing ambacho mimi nakijua ambacho Baba Mungu wakati namuuliza alinithibitishia akaniambia kuhusiana na hicho, kuhusiana na utambulisho kwamba I am a cherubim. Lakini kuhusiana sijui kwamba imekuwaje kuwaje, yani hiyo sifahamu. Kwa hiyo yale maswali yote ya kejeli sijui nini, unaongea mabawa, stories za Abunuwasi nini na nini, Kwa kweli hayo maswali kwa kweli mimi siwezi kuyajibu. Ninaongea na kushuhudia kile kitu ambacho nina experience kwa kupata utofauti kwa divine encounters, yani kukutana kwa kiungu kwa namna ya ajabu, na share na nyinyi. Siku ananiambia utambulisho wako ni cherubim, nilishangaa, lakini nika connect dots to why I'm connected to worship. My ministry imekuwa connected to worship, praise and worship sana sana. Na the fact kwamba kuna wings ambazo ziko behind me na zina burn my skin, yani zinaniunguza zikiwa zinawaka moto, zinaniunguza ngozi yangu kama nikichukua mkaa nikakuwekea kwenye ngozi yako. Umeona? Ndivyo inazotokea. Na sio kwamba eti nitamka tu, hey, nataka mabawa yangu yaniunguze hapa. Hapana. For the beginning nishaeleza kwenye video nyingine. Lakini kiwango hichi ambacho nimeelezea hapa I've never seen before. Nikisema hivi sasa namaanisha nini? Kuna watu wengine kuna kitu vinawatokea. I'm not alone. I don't want to believe kwamba niko alone. Kuna watu wengine kuna vitu vinatokea ambavyo vya kiungu ambavyo vina maswali. Maswali ambayo hupati majibu, hata umuulize nani na nani, kuna namna majibu hupati. Lakini kuna kukutana kwa kiungu kuna kutokea kwa namna ya ajabu. Wewe nataka kuongea na wewe. You are not alone. Be careful unataka kwenda kutranslate kupitia mtazamo gani. Please don't go away from the Bible. Don't go away from the word of God. Don't go, usiende mbali na neno la Mungu. Usiende kwa washauri ambao au waongozi ambao watakupeleka njia ambayo sio. Trust me, everything kinachotokea kina meaning ya kiungu kabisa na safi mbele za Mungu. Wengine watakwambia oh, sijui ndo uchawi, sijui ndo. Please. Sasa nakuelezea kwanza kabla sijaongea hiyo topic inayohusiana na nguvu ghafi ya Mungu. Wakati hapo ukisikia vizuri kuna au kabla sijai au kama sijaiweka ni kwamba nilikuwa naogopa kuendelea kuomba kuchochea ile nguvu ndani yangu, sababu nilikuwa siongei kwa mdomo, nilikuwa naongea humu ndani. Sasa kuna ile ninavyozidisha nguvu, yale mabawa yanakuwa yanawaka hivi, ni kama unapuliza mkaa ile, unavyozidi kupuliza ile, si ndio moto unakolea hivi ko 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 ko. Ndio hivyo hivyo unachomaanisha, unakolea papo. Sasa ndio inakolea wow. Sasa nikaogopa kufika katika kiwango ambacho najua kabisa kitani affect, yani naona kabisa ngozi yangu itachanika au itaungua, kwa sababu hisia nazozipata ni za kimwili, sio za kiroho. Wapendwa wapendwa wanafamilia, sio za kiroho, ni za kimwili. Yani Ulimwengu wa roho unani affect direct at present kwenye mwili, kwenye anga la mwili wangu. At present kitukio linafanyika sasa katika ulimwengu wa roho, linani affect sasa, na udhihirisho unaonekana katika anga la mwili. Nikaogopa kuendelea kwa sababu nilikuwa naona inaweza ikani affect katika anga la mwili. Yaani level ya manifestation ya anga ya mwili imekuwa kubwa kiasi kwamba naogopa inaweza ikafanya reaction. Sijui labda nielezee hivi kwamba ndani yangu toka muda mrefu nilikuwa najua kwamba kuna kitu kama wewe, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna kiwango cha neema ambacho wewe utafika, ni Mungu ameweka tayari kwamba utafika hapa. Anointing utafika hapa kiwango hichi. Sasa peak, umeona peak hii unakuta bado hujafikia. Sasa ndio hicho kitu ambacho kilikuwa ndani yangu, kilikuwa kinaniogopa kufika katika viwango. Kuna viwango fulani utakuta nina katika maombi, katika kuabudu vinaweza vikafika. Naogopa kuextend, najizuia kwa sababu naogopa kitu kitakachoenda kutokea. Naona kama siko tayari kwa sababu naogopa itakuwaje. Kwa sababu hata hiyo nguvu ambayo inanifikia katika namna hiyo yenyewe inaniogopesha. Hujanielewa. Kuna siku nilionyeshwa niko kanisani, niko juu, nipo kama hivi kwenye hewa juu angani hivi, chini kuna transformer kubwa pana na mawaya waya mengi, yani transformer sio ndogo hii inaokaa kwenye nguzo kubwa kama ile ya Ubungo TANESCO pale, imekaa chini yangu direct, ni kama ina stabilize. Toka nilivyoonyeshwa ile siku nikawa naona naweza kufanya vitu nomo, kwa sababu ni kwa muda fulani hivi kidogo hivi kama wiki hivi au wiki mbili, nilipata encounter ya ajabu. Nilikuwa naogopa hata kushika vitu, yani naogopa kwa sababu humu zinatembea umeme, yani umeme unatembea, mabawa yanawaka moto. Unaweza ukatamani hata sijui kufanyaje kwa kweli, lakini ilikuwa ni kuogopa. Sasa nilivyoona ile transformer, toka ile siku nilivyoona hiyo kitu, nikawa naona kuna vitu naweza nikavifanya, kuna mahali naweza nikaenda, kuna mkono naweza nikatoa, yani hivyo. Nikaanza, kuna a life ambayo sasa nikawa, kwa sababu kuna a certain life ilinibidi tu niweze kuishi kutokana na level ambayo nilikuwa nayo ya kimaisha. Kwa hiyo ilinibidi tu niweze kuwa stabilized kwa namna hiyo, kwa sababu sasa ningewezaje kuishi? Sasa that level ambayo naijua ndani yangu, ambayo ni baadaye huko, hiyo neema hiyo, hicho kiwango hicho hata mimi nakiogopa. Sijui nitakuwaje, kwa sababu hicho kiwango ni kama kiwango cha nguvu ghafi ya Mungu. Ghafi, raw power of God. Ndio nachoenda kuongelea sasa, kinachofuata hapa. Kitu ambacho kilikadi nikajiuliza, iweje? Mbona tuna experience power? What is it? Hiyo level, hiyo peak, mpaka mtu binafsi unaogopa. Wewe ni mtumishi wa Mungu ndio, lakini hata wewe ambaye ndo unabeba kama chombo unaogopa hiyo nguvu. Unaogopa hiyo anointing, unaiogopa hiyo neema. Unafikiri ni nguvu ya kawaida. Nikaelezwa kuhusiana na nguvu ghafi ya Mungu.
Taongea maneno machache sana unielewe. Hii nguvu inarejea tena katika mwili wa Kristo. Katika nyakati za mwisho, hii nguvu inarejea tena. Ndio ule utukufu mkubwa wa nyakati za mwisho ndani ya nyumba ya Mungu. Nguvu hii ghafi ninaongelea mimi ni nguvu ambayo haiambatani na kushangilia, yani inaambatana na hofu kubwa, hofu ya Mungu na heshima kuu. Sio hii hofu ya mapepo eti naogopa na hofu ya mapepo. Nguvu ghafi ambayo haijakuwa stabilized na transformer. Nguvu ghafi ya Mungu ikija, ikishuka au ikimanifest, inaleta hofu kubwa ya Mungu na heshima kuu. Ikishuka hakuna vigelegele hapo. Jamani wao, hey, wow, haleluya. Yani hamna, unatetemeka, unaogopa. Isipokuwa ya kuogopesha, ujue transformer ipo. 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 Ndio maana zinakuja either kwa njia ya healing, inakuja kwa deliverance, inakuja kwa nini, inakuja ponyaji, kufunguliwa, yani miracles, ila kufika mahali ambako ni nguvu ghafi ya Mungu inashuka, ina manifest katikati ya watu, my dear, inaleta fear of God na hana kubwa, yani heshima kubwa ya Mungu, heshima iliyoenda shule. So tukiangalia kwenye Biblia, mababa zetu hao waliotangulia, kuna mahali wanatuandikia nguvu, lakini kuna mahali wanatuandikia uweza mkuu, kutofautisha ustaajabu, yani namna ambavyo wamemencounter Mungu katika peak ya uweza na nguvu zake. Jamani, hawa ni mababa zetu, wametuandika maneno matakatifu haya, wameandika pia kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kuna mahali wanatofautisha kabisa kwamba kuna mahali wamemencounter Mungu kwa uweza mkuu katika peak ya uweza wake, na kuna mahali wanaona nguvu. Unaweza ukaona nguvu labda ipo maeneo mbalimbali. Ukisoma Ibrania sura ya kwanza mstari wa 3, unaona pale anaongelea nguvu ya neno la Mungu. Utasoma pale Zaburi sura 29 mstari wa 3 mpaka wa 4, anaongelea sauti ya Bwana ina nguvu. Kumaanisha kwamba ipo nguvu. Yes, it is. Yes, yes, yes. Na kweli it is a certain level utakuta ya nguvu. Lakini kuna mahali inaonyesha na kudhihirisha uweza mkuu wa Mungu. Kuna mahali wanaandika kabisa uweza mkuu wa Mungu, lakini kuna mahali wanadhihirisha kabisa kwamba uweza ambao uko katika peak, na matokeo ya kuencounter uweza ambao wa Mungu ulio katika viwango vya juu, matokeo yake wale watu tunaona hawakuwa wanakuchekelea na kupiga vigelegele. Ile nguvu ghafi, na maanisha ile nguvu ghafi, raw power of God. Tutasoma Yeremia sura ya 32 mstari wa 17.
Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Kwa uweza wako mkuu, wewe uogopi kwamba yapo mawingu hayajashikiliwa na nguzo, lipo jua halijashikiliwa na nguzo, wala hayashuki leo wala kesho, ila wewe ukiruka tu hapa unashuka. Do you know, hivi uogopi kwamba kuna Mungu ambaye anafanya vitu vikubwa vya namna hiyo? It is different than healing. Iko tofauti, sijui unanielewa. Iko tofauti na nguvu ya healing na nguvu ya deliverance. Ukiona kitu kama hicho, jua linaenda lenyewe 1 2 3 alishuki. Yaani hiyo ni uthibitisho tu kwamba kuna uwezo ambao uko peak. Ipo miungu mingi ina perform miracles. Ipo miungu mingi ina perform mambo haya, sijui mambo gani haya. Wako wengine wanasema hata wanatoa majini, wanatoa majini. Wapo, ni miungu. Sasa the peak of his great, of his power, the peak, yani peak kwa Kiswahili, kiwango kile cha juu cha nguvu yake, kumtofautisha na miungu mingine. Tusome, unaweza kuona pia utofauti kwamba Mungu anapoleta nguvu ghafi katikati ya watu. Muone, uone utofauti na namna ambavyo anajidhihirisha kwa uweza mkuu. Ukisoma Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 12, ile historia ya Musa na wale waganga wale wamekuja pale, kila mtu anaangusha nini? Fimbo pale na inageuka kwa nyoka. Baadaye kuonyesha uweza utofauti wa nguvu, ilimbidi Baba Mungu ajidhihirishe katika ukuu ili kushinda nguvu zingine na uweza mwingine ambao watu wanaona wako nao. Ilibidi yule mnyoka wa Musa awameze kuonyesha ukuu. So kuna a moment ambayo Mungu anaruhusu uweza mkuu kuonekana ili miungu mingine imuinamie yeye, ili watu wengine wamjue yeye. Wabishi, watu wakakamavu, wamekakamaa hivyo, hawageuzi shingo, na inaleta heshima kuu.
Na
Mara kile kitendo kinachokuja inaleta heshima kuu. Nilisema hii mwanzoni. Unaweza ukasoma hata Kutoka sura ya 19 mstari kuanzia wa 16 hivi na kuendelea.
sura ya
19 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Ikaendelea hapo, Mungu alivyojidhihirisha with his raw power, you will tremble, you will be in fear, you will be in fear of God. Sio fear ambayo ya ajabu, fear of God, na utampa heshima kuu. Ndio maana wakamsikiliza, ndio maana wakamsikiliza. Ukisoma Danieli sura ya 10, soma Danieli sura ya 10 kuanzia, unaweza wewe mwenyewe kwa muda wako ukaanzia kuanzia mstari wa kwanza kwenda hadi wa 11. Mimi nitaanzia kuanzia mstari wa 7. Anasema, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa, kwa sababu alimuencounter mtu akaona vitu vya ajabu, mara macho sijui ya moto, mara nini na nini.
Alivyomuona huyo mtu alipata hayo maono. Ndio sasa Danieli anasema nikaona hayo maono haya peke yangu, yeye ndo aliona, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakikimbia ili kujificha. Danieli ameona maono peke yake, ila the raw power, yule nisikilize kwa makini, yule mtu ametokeza katika ulimwengu wa roho. Tuseme hivyo, yule mtu aliyemtokea Danieli akamuona kwamba amevaa hivi, nalinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabaraji safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake kama miguu yake, rangi yake. Anaendelea kuongea hapo. Ametokea kwenye present time, yani ametokea. Anayemuona ni Danieli, lakini yule mtu amekuja na nguvu ghafi ambayo hata wale waliokuwa na Danieli walisikia ile nguvu. Alisikia yule mtu namna alivyoshuka na utukufu wake, hadi wakakimbia na kujificha, maana kulikuwa kuna tetemeko pale. Aliyemuona ni Danieli. Ona, kwa nini ujifiche mtu mzima? Kwa nini ujifiche kama huogopi? Tuulize hapo. Kwa nini uende kujificha kama huogopi? Kwa nini utetemeke kama hujapata kuogopeshwa? Nyie hamjaona nguvu ghafi ya Mungu. Bado dunia haijaona nguvu. Bado dunia haijaona nguvu ghafi ya Mungu. Bado. Na it's coming. Yaani hiyo it's coming. Inakuja. Wanatetemeka. Wamesema mara mbili wamemuencounter kiumbe cha Mungu kilichokuja na nguvu ghafi ya Mungu ambayo imemanifest nje katika anga la mwili. Yani yule yuko katika ulimwengu wa roho, lakini imemanifest ule uweza aliokuwa ameubeba umemanifest katika anga la mwili. Watu wanakimbia kujificha, maana kuna tetemeko limetokea. Ikaleta heshima kuu. Ukisoma huku mstari wa 11 nasema akaniambia, e Danieli, mtu upendaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia hilo neno, nalisimama nikitetemeka. Danieli mwenyewe anakwambia baba yetu huyu ambaye ametutangulia, yeye anatetemeka, wewe ni nani? Tetemeko, yani unapata. Kwa nini utetemeke? Kwa nini? Kuna a level of raw nguvu na uweza wa utukufu bado hatuja experience, but it is coming. Kwa makini, it is coming, inakuja. Kile kitendo ambacho nasikia hiyo story ambayo nani Kathryn Kuhlman, kwamba umeme ilikuwa ni umeme umezimika jengo zima, au ilikuwaje? That woman walked with the presence of God. Yani yule mwanamke alitembea na uwepo wa Mungu, alitembea na uwepo wa Mungu gafi. Nilishawadisiaga, ukienda kwenye ile clip iliyoelezea kuhusiana na kiti cha enzi cha Mungu, nilikwambia kwamba nilijificha nyuma ya malaika kwa sababu Ningekuwa hivi hivi, yani nisingekuwa nyuma ya malaika hivi kujificha. Ule uwepo wa Mungu yule pale inaweza ikakuchana chana, yani hii yote ikachanwa chanwa hii, yani inaweza ikachanwa chanwa kwa sababu niko nyuma malaika nachungulia hivi, ila ninatetemeka. Yani ninatetemeka, naona kama nitachana chana, yani nitachana chana. Ile nguvu iliyo ndani ya uwepo, it's unexplainable, haiwezi kuelezeka. That's the God you serve. You don't know. Ndio maana ndio wanasema tusimchezechezee Mungu. Mungu akisema ni wakuogopa, ni wakuogopa kweli. Hawajaandika kwa bahati mbaya kwamba amesema Bwana tujiandikie. Kama alikuwa na uwezo wa kuiangamiza dunia katika enzi zile za Nuhu, mara moja kila kitu kabadilika. Hivi unadhani huyu ni Mungu kama miungu mingine? Ni Mungu wa kuchezewa chezewa? Ni Mungu wa kubipiwa bipiwa? Unambipu? Kila siku nasemaga, laiti mngejua nguvu, uweza ambao Baba anaubeba, hawa wengine hawa wasingekusumbua. Yaani usijisumbue kwamba hawa wachawi wa nini wanaweza kumshinda Mungu. Hapana, they are not the same. Hawako katika kiwango kimoja. Mungu wetu ni mkubwa, yani yuko mbali jamani, yani hayupo jamani katika viwango hivi. Never. Hao wamewekwa sisi tu kwa watu na nini na nini tu watu changamshe tu practice nguvu za Mungu. Kwa hiyo mimi ndo nawachukuliaga hivyo. Yani wamewekwa tu hapa niweze kuandika story ya maisha yangu, lakini pia nidhihirishe nguvu za Mungu, nishuhudie uwezo wa Mungu. Zipo siku ambazo kweli Grace, hapa kweli nashindana, napigana. Yote hiyo ni historia imewekwa na ilishapangwa. Lengo ni kumtukuza Mungu. Yaani nimekuja kucheza mechi. Sasa aliyenileta hapa ni mkubwa kuliko hata hawa ambao wananisumbua hapa. That's the picture of life. Sasa wewe mtumishi wa Mungu, unayechezea chezea nguvu za Mungu kufanya vitu vya ajabu, unayedhani kwamba ziko hapo kwa sababu yani ya kujifurahisha, unazitumia kwa vitu vya hila, unazitumia hivi, unamjua Mungu? Unamjua? Hadi mimi saa ingine naona nimuite tu Baba Mungu, kwa sababu naona nikiita jina Mungu wenyewe, yani naona naweza nikatetemeka, yani kwa tokea ile nimepata encounter ya kuona kiti chake cha enzi. Akili imesimama. Sasa ndo niulize, enyi mnaochezea nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, mnaochezea upako, hivi kweli upo kwenye akili zako kabisa? Unamjua? Unajua namna ambavyo anaweza akafanya kwa dakika moja? Don't play. Once this raw power comes upon you, mara ambapo umeaminiwa kubeba hii nguvu ghafi ya Mungu, ninakuomba usiichezee chezee kama danadana, kama sijui shofu, kama sijui nini na nini. Tafadhali, tafadhali usiichezee, wala usifanye kufanya mambo ya hila, kushindana eti na wenzako, kushindana na watumishi wenzako, wakuone kwamba wewe ndo mahiri kuliko wengine. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wendakawa wewe ni mmoja wa watu ambao Mungu atawaamini, atawapa hii nguvu ghafi, na umewekwa hapa kusikia hili neno. Tafadhali usifanye hivyo. Kwanza viumbe tu ambao utakuwa unatembea nao wanaogopesha. Lepradi ya sete lepradi.
Kwanza viumbe, kumbuka tuna viumbe tunatembea nao in ministering. Wapo viumbe tunaotembea nao katika ministration, katika maisha yetu ya kila siku. Hata wewe, yani ni wewe na kuongelea, sio kwamba najiongelea mimi tu hapa. Mimi naongea kwa sababu tu ya mfano. Umeona? Hata viumbe ukipata hii raw power, hii nguvu ghafi, viumbe ambao utakuwa unatembea nao ni wa tofauti. Ni wana utukufu mkubwa, lakini they are dangerous. Very, very dangerous. They can turn to be very, very evil. Once you play with this power, they can turn to be, jamani. Na kuna mahali hata umeona pale Baba Mungu alikuwa anaongea, anasema, si ni wapi pale anasema, napa malaika awaongoze, lakini huyu hana rehema. Sio hana huruma wala nini, atawanyoosha. Yani hivyo ndo anachomaanisha, atawaweka sawa, hana huruma. Sasa ndio Baba Mungu anaelewa kuna creatures, kuna viumbe amewaumba. Anajua kabisa na characteristics walizonazo, features walizonazo, na amewaumba vile kwa utukufu wake. So once you carry the raw power of God, ndio maana those people who are carrying the raw power of God, hata ma generals waliotupita, wewe hawana mchezo hata siku moja. Hawana mchezo wa nguvu ya Mungu, hawana mchezo hata siku moja. Ndio maana wako generals.
Rama mpalia deshkataya. Rado sepeleteria basaya kataya. Baba, tunatambua nguvu, uweza mkuu ulionao. Tunatambua hakuna linaloshindikana kwako. Tumeona neno lako siku ya leo. Hadi Yeremia sura ya 32 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Anastaajabu Yeremia kwamba Baba Mungu, namna ulivyoiumba mbingu na nchi na vyote ni kwa uweza wako mkuu tu. Na yeye mwenyewe akasema kwamba hakuna neno lisiloliweza. Kwa uweza huo hakuna chochote linalokushinda, hakuna jambo lolote linalokushinda. Baba, nasi siku ya leo tunaambatana na Yeremia kustaajabu nguvu ghafi, uweza mkuu ulionao, na tukiamini kwamba hakuna neno gumu ambalo liko maishani mwetu ambalo linakushinda. Hakuna jambo gumu, hakuna. Tumeinua mikono juu kusarenda uweza ulionao, haufananishi na miungu mingine. Tunatambua, tunaomba Baba, lolote linalotusumbua kwenye maisha yetu liondolewe katika jina la Yesu Kristo. Ingilia kati, liondolewe katika jina la Yesu Kristo. Lolote jambo gumu, lolote ambalo linashindana na sisi, hilo jambo halijui kwamba tunaye Mungu mwenye uweza na nguvu. Halijui. Siku ya leo hayo matatizo, siku ya leo hilo jambo gumu likutane na nguvu ya Mungu, likutane na nguvu ghafi ya Mungu, likutane na uweza mkuu wa Mungu. Chochote kinachotusumbua kwenye maisha yetu, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye afya, kwenye kazi za mikono yetu, kwenye huduma, chochote Baba kigumu kinachoshindana na sisi, tunaomba siku ya leo kikutane na nguvu ghafi ya Mungu, kikutane na nguvu ghafi ya Mungu, kikutane na uweza mkuu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ilete hofu kwa maadui katika jina la Yesu Kristo. Ilete hofu kwa maadui zetu kwa mamlaka jina la Yesu. Maadui wanaoshindana na sisi, wanaoshindana na huduma, wanaoshindana na maisha ya huyu mtu anayeniangalia, katika jina la Yesu ilete hofu kwao.
Wakutane na nguvu ghafi ya Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna linaloshindikana kwake. Hakuna sugu. Hakuna jambo sugu pale ambapo linakutana na nguvu ghafi ya Mungu, linakutana na uweza mkuu wa Mungu. Hakuna, halitobaki. Ninaomba Baba, chochote sugu kinachoshikilia watoto wako, ninaomba kikutane siku ya leo, kikutane na uweza mkuu wa Mungu, na kisibaki tena. Nakiondoa kisibaki tena, ninakiondoa kisibaki tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, asante. Asante kwa kukutana nasi siku ya leo. Asante kwa kukutana na huyu anayenisikiliza siku ya leo, na kamwe hatakuja kusahau kukutana huku kwa siku ya leo, maana kutabadilisha kitu ndani yake, kutabadilisha kitu katika safari yake ya wokovu. Kuna kitu kitabadilika ambacho kitamsaidia kusonga na kupiga hatua ndani yako. Asante kwa sababu umefanya. Asante kwa kuwa umetenda. Utukufu tunakupa wewe. Tunakurudishia sifa. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea utukufu wote, pokea heshima, pokea adhama, pokea, pokea, pokea. Tunakuinua, tunakuinua. Wewe ustahilie, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza mkuu. Hakuna kama wewe, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Tunakutukuza. Pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kwa kuweza kuwepo mpaka muda kama huu. Please share. Familia yetu ina kawaida ya kushare. Share na jirani yako, share na ndugu yako, share na rafiki yako, naye apate kusikia maneno haya. Akutane na nguvu ghafi ya Mungu kwenye maisha yake, hatobaki kama alivyo. Ni maombi yetu siku ya leo, na Mungu akubariki sana sana sana. Jambo la mwisho nitakualike katika mafunzo ya PhD, Prophecy, Healing and Deliverance, mafunzo ya unabii, uponyaji na ukombozi yanayofanyika wiki tatu kuanzia tarehe 12 mwezi wa 11 hadi tarehe 28 mwezi wa 11. Jamani, tumependelewa, ni wiki tatu tu. Yes, kwenye namba simu hapo wasiliana upate kupata mwongozo namna gani ya kuweza kujiunga. Utapata maarifa mengi, hautokuwa the same, hautokuwa kama vile vile. Watumishi wengi wengi sana wamepita katika mafunzo, kwenye mafunzo haya hawakubaki kama walivyo, huduma zao na maisha yao binafsi. Kwa hiyo huduma hii niseme mafunzo haya ni kwa ajili tu ya watumishi wa Mungu waliokomaa, lakini sio kwa watoto wachanga. Yes. Hakuna ada, ila kuna kiingilio tu ambacho utabidi ulipie vitabu viwili ambavyo mtapewa baada ya mafunzo. Mnaondoka navyo. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ada hakuna. Kwa hiyo karibu, karibu, karibu sana. Karibu na kukaribisha. Ukitaka kujiunga, kuna namba hapo simu ambazo unaweza kuwasiliana ukapata mwongozo zaidi namna gani ya kufanya hivyo. Niwatakie siku njema, niwatakie muda mwema. Please share na ndugu yako na Mungu akubariki wakati unafanya hivyo. Uwe na siku njema. Shalom. Amen.